Na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, tunapata tena nafasi nyingine kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutualika ili kusudi tupate kuja kumsikiliza, tupokee mausia mema kutoka mbinguni yatakayokwenda kuziponya roho zetu, yatakayokwenda kutukaribisha huko mbinguni siku ya mwisho kwenye maisha ya milele, maisha yasiyokoma, maisha ya furaha, maisha yasiyohitaji matumaini, maisha yasiyokuwa na mashaka, kwa kuwa siku hiyo tutakuwa tumefutwa kila chozi katika macho yetu, kwa kuwa siku hiyo hatutakumbuka tena yaliyopita, kwa kuwa mambo ya kwanza yanakuwa yamekwisha kupita. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anakusudia kutufundisha na kutukumbusha kwamba heshima ni baraka. Heshima ni baraka. Ni ujumbe unaotoka kutoka katika kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8, neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ukisoma na ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda katikati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu, pasipokuwa na sababu. Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii sura ya kwanza utakutana na maneno haya anayosema kwamba anamuuliza shetani. Mungu anamuuliza shetani, anamuuliza umemuona mtumishi wangu Ayubu huko ulikotoka kuzunguka zunguka huku na huku huko duniani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Huyo yeye anamcha Mungu na kuepukana na uovu, umemuona huko? Na katika sura ya pili hapa tunamsikia anamuuliza tena mara ya pili, umemuona mtumishi wangu huko? Yeye anayemcha Mungu, hapana mtu mmoja kama yeye, maana yeye anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa tunaweza kujadiliana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Ukiachilia mbali swali hili ambalo Mungu anakwenda kumuuliza shetani huku akimtaja Ayubu, huku akimtaja Ayubu. Lakini ufalme wa Mungu tunazungumzia wale watu wake tunaoishi hapa duniani. Lakini ufalme wa Mungu unaanza katika ngazi ya familia. Katika ngazi ya familia, katika ngazi ya familia tunaona kwamba mfalme pale anakuwa ni baba na malkia anakuwa ni mama. Katika ngazi ya familia mfalme anakuwa ni baba, lakini mama anakuwa ni malkia. Na wale waliozaliwa pale wanakuwa ndio ufalme wenyewe, wanakuwa ndio ufalme wenyewe, na vile vilivyomzunguka vinakuwa ndio ufalme wenyewe, ndio ufalme wake huo. Una watu waliozunguka pale, wakimzunguka huyu mfalme, yani watoto pamoja na vile vingine vilivyomzunguka, ndio ufalme huo unaanzia hapo. Tunaanza kuona mfano wa ufalme, tunaanza kuona mfano wa ufalme. Siku moja nikamsikia mama mmoja anamuuliza mtu ambaye alimchokoza, mtu ambaye alimkosea, akamuuliza, akamwambia nikuitie nyuki, nikuitie nyuki. Yaani huyu mama anamuuliza huyu ambaye amemkosea, unaonaje nikikuitia nyuki sasa? Yaani anazungumzia watoto wake wale sasa. Ana watoto wa kiume na wa kike. Sasa anaamini wale watoto waliomzunguka, miongoni mwa watoto wake ni wakorofi wakorofi. Yaani manake huyu mama anamwambia huyu aliyemkosea, anamuuliza katika kupita pita kwako huko umesikia kwa habari ya wanangu? Hujasikia habari ya wanangu huko? Yaani manake hichi unachotaka unachokidhamiria uanze kufikiria kwanza kwenye ufalme wangu. Nikikuitia nyuki wewe hauwezi kusimama, utakimbia tu. Nikawa nimefuatana na mtu mwingine. Huyu mtu mwingine nimefuatana naye, yeye yuko na ndugu yake. Tumefuatana watatu. Huyu mtu mmoja yeye ana mji wake, ana familia yake, ana watoto wake, nao wameshatawanyika tawanyika sasa, maana wameshakuwa ni watu wanaoweza kujitegemea. Sasa yule jamaa amevaa suti ya pande tatu na kiatu chake kizuri, tunafuatana, tunakwenda, tunakwenda. Alafu akaamua kusema sasa. Sema, unaona hii suti niliyovaa hii, amenitumia mtoto wangu yule kule mjini. Akaniambia kwamba nikivaa nimkumbuke. Nimkumbuke. Ninapomkumbuka yeye atabarikiwa. Atakapobarikiwa manake baraka inajumuisha mambo mengi. Manake wafitini hawatakuja juu yake. Wale wanyang'anyi hawatamkaribia. Wale waongo hawatamkaribia, hawatamdhuru. Adui zake watashindwa kumdhuru kwa sababu mimi baba yake namkumbuka.
Namkumbuka. Si unajua Mungu ndio amejenga familia kama ndio ufalme unapoanzia pale. Akampa baba baraka, akampa mama baraka, akasema hao sasa ndio Mungu wenu wa duniani. Manake wasikasirike kwa ajili yenu. Wasikasirike, wanatakiwa kufurahi kwa ajili yenu. Sasa huyu mzee anasema unaona hii mwanangu amenitumia, anasema nikivaa nimkumbuke ili yeye abarikiwe. Siku nyingine nikawa nimefuatana naye na mke wake, wako kwenye gari yao. Tukafika mahali fulani, akanionyesha, akaniambia unaona ile nyumba pale? Nikamwambia ndio naiona. Akasema ni ya firstborn wangu, amejenga pale, anakaa na familia yake pale. Nikamwambia hongera sana. Tukaendelea mbele, tukaendelea mbele, tulipofika mbele akanionyesha nyumba nyingine, akaniambia unaona ile nyumba iko pale mbele pale? Nikamwambia nimeiona. Akaniambia ni ya second born, naye amejenga pale, yuko pale na familia yake. Yaani maana yake sasa anaonyesha heshima anayoipata kutoka kwa ufalme wake. Anapata heshima sasa. Na ndio maana sasa anajisifia. Maana yake ananiuliza unamjua yule first born wangu nyumbani kwake pale? Unamjua yule second born nyumbani kwake pale? Anajisifia ufalme wake kwa sababu watoto wamemheshimisha, wamemjengea heshima, wamemfanya yeye sasa apate heshima. Sasa ile heshima hawezi kukaa nayo peke yake, anataka na watu wengine tuweze kujua kwamba yeye sasa ni wa kuheshimiwa kwa sababu ufalme wake tu wenyewe aliyoujenga unamheshimisha. Na ndio maana anaweza kudiriki kusema unaona ufalme wangu, unawaona walio wana wa ufalme, unawaona mmoja ni yule alojenga pale, na mwingine ni yule alojenga pale, na mwingine yuko kule mjini ana mji wake na ana usafiri wake. Nikazidi kuona namna ufalme unavyoweza kupata sifa. Mtu mwingine akasema mwanangu yule ni mwanajeshi, unamuona huyu hapo ni daktari, yule anayekaa kule ni afisa kodi, yule mwingine ni hakimu. Yaani manake anazungumzia unawajua wana wa ufalme wangu, kuonyesha kwamba wanampatia heshima, wanampatia heshima. Kuna familia nyingine sio kwamba wamekwenda shule, lakini juhudi zile zinaipatia heshima familia, zinampatia heshima baba, zinampatia heshima mama. Mtu mmoja akifanya kazi railway, siku hiyo amezungukwa na watoto wake pale, anasema haya madume yangu haya nimeyafanyia mpango. Najua siku zile wakati kabla ajaja huyo mwenda zake kubadilisha baadhi ya mifumo na zamani mtu anaweza kawa amejitolea tolea mahali, baadaye yule mkuu wa ile idara pale akampenda, akafanya mipango, akaajiriwa pale pale. Sasa wanawe nao sasa ni waajiriwa kwenye shirika la reli pale. Sasa mtu hawezi kunisogelea, mtu hawezi kunisogelea kwa sababu wako watakaopinga hilo, wako watakaopinga hilo. Na mtu yeyote atakayenisogelea anaweza kushambuliwa, anaringia ufalme wake. Mimi nikamuuliza kutaka kujua zaidi, nikamwambia mbona baba fulani amesukumwa, amepigwa na mtu mbele ya watoto wake, madume tena kama haya. Anasema mabovu hayo. Yaani anawafahamu wale watoto wa huyo mzee ni waoga waoga. Baba yao amewahi kupigwa na kijana mwenzao mbele yao, alafu hawakufanya chochote. Nikamuuliza mbona baba yule pale amepigwa mbele ya watoto wake? Akasema hayo ni mabovu, hayo madume ni mabovu hayo. Yaani kuonyesha namna gani katika ufalme pale kuna uwezekano wa kutengeneza dharau kwa ufalme, kwa familia. Ni namna gani unaweza kuifanya familia ikaheshimika. Familia ambayo imejenga heshima, inaheshimiwa hata kwa mbali.
Kuna familia nyingine iko ni baba na mama, watoto wameshasambaratika, wako huko mijini huko, wako wenyewe tu, labda pengine akamfanya kazi kako pale. Lakini hata adui, hata yule ambaye ni adui yao, akifikiri namna ya kuingia vibaya pale, anaanza kufikiria ule ufalme ambao umemzunguka. Anasema kuna mtoto wake kule ni mwanajeshi, kuna mtoto wake kule ni mwanasheria, kuna mtoto wake kule ni daktari, kuna mwingine kule ni polisi. Nikiingia pale vibaya hapa nitakimbia. Na kuna watu wamewahi kukimbia kwa sababu alikosea akaingia kwenye familia namna hiyo. Alikosea. Alipokosea tu, taarifa ikaja kutoka huyo, mwambie tusimkute hapo, tunakuja wote. Alafu anahama kijiji. Kwa sababu gani? Ufalme wa ile familia umejengwa katika misingi ya uaminifu na uadilifu. Watoto wamekubali kuheshimisha familia. Na ndio maana wazazi wanaweza kufika mahali wakakaa kwa kujiamini kwamba hatukupotea wala hatujapata hasara. Na mimi nakumbuka kipindi cha nyuma nimewahi kupata sifa hiyo, na nafikiri hata sasa hivi pamoja na umaskini na kutokuwa na chochote, ile juhudi na bidii vinapelekea mtu hawezi akasogea na kufanya uharibifu hapo kwa mzee wangu nyumbani, kwa sababu anajua kuna mtu mbaya sana yuko kule, akipanda gari akaja hapa mimi nakimbia. Wanajua hivyo. Wanajua hivyo. Ni kwa namna nilivyojiweka, kwa namna sikubali katika familia yangu akaja mtu ovyo ovyo tu. Sasa wakati ule yule jamaa anazungumzia namna gani yeye anaweza kubariki mwanawe, nikajua kabisa huyu anazungumza hapa anamsema mdogo wake, kwa sababu mdogo wake hana mji, hana mke, hana mtoto, ni mlevi. Ni mlevi. Hana chochote anachofanya huku duniani. Yeye maisha yake ni pombe. Chakula cha kudusia. Unajua kudusia? Unajua kudusia wewe nani? Hujui kudowea. Kudowea. Chakula ni cha kudowea. Yaani avizie vizie mahali kumepikwa na yeye avizie hapo apate kula. Yeye mwenyewe kutafuta cha kwake atafuti. So anajua kutafuta pombe, tena hata na pombe wakati mwingine kuvizia kwa sababu hana hela. Nikajua huyu anazungumza hapa kumhamasisha ndugu yake ili ndugu yake apate kujua kwamba heshima inajengwa na watoto. Ndio maana akaamua kujifanya kama ananiambia, kumbe anamwambia ndugu yake hapa. Anamwambia ndugu, kwa sababu ndugu yake sio kwamba kuna tatizo lililopelekea aishi hivyo anavyoishi, isipokuwa amechagua mwenyewe maisha ambayo yatakwenda kumdharaulisha. Sasa tunaweza kuliona hili hapa katika familia nyingi na hasa za Kikristo, ili kusudi familia ipate kuwa ni ufalme wa Mungu tangu pale katika ngazi ya familia. Ni lazima tufike mahali nyewe watoto mmelalalala hapa. Vipi bana? Amkeni, amkeni. Mpate kusikiliza hichi ambacho kinakwenda kusemwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Familia inaweza kuonewa na majambazi huko kwa sababu ni walevi, ni waoga, ni wavivu, hawana juhudi zozote, hawataki kujishughulisha na jambo lolote. Yaani kiasi kwamba hata kama atakuja adui pale nyuma, badala yake watakimbia. Watakimbia. Lakini familia imara manake haingiliwi ovyo ovyo. Hata nyoka akija atauawa. Hata mtu mbaya akija hata sema neno lake baya pale, kwa sababu wako watu watakaozuia. Mzazi hapa anaweza kusema unamkumbuka fulani, yaani wewe umekuja anajua wewe ni mtu mbaya, kabla hujaanza kusema maneno yako mabaya anaanza kukuzuilia kwa kusema unakumbuka fulani. Unaanza kutafakari, sema nisije nikasema lile neno hapa akampigia simu, alafu nikakosa kukaa kwa amani hapa, kwa sababu Ukishajijenga, ukijitengenezea mazingira ya kuifanya na familia iheshimike, unatuma watu huko mbali. Wewe huko mjini hapo unatuma watu huko mbali, wanakwenda wanashughulika na huyo mbaya huko. Wewe unapata taarifa kwamba sasa hivi ameshashughulikiwa na yuko kule ndani. Tunasubiri kesho atapelekwa huko kwenye vyombo vya sheria. Unasema nendeni mkatafute wakili. Mimi natuma hela hapo sasa hivi, nataka ashughulikiwe huyo mtu. Kisha kuwa namna hiyo, manake mzee akisema unamjua fulani, anaamini kwamba huyo fulani anayetajwa ni mwadilifu, ana nguvu katika kupambana na mabaya, anaweza kuzuia mabaya yasitokee katika ufalme wangu, anaweza kukataa mabaya yasitokee katika ufalme wangu. Ndicho hichi ambacho tunakiona hapa. Mungu anamjivunia Ayubu katika watu wa dunia hii. Nakumbuka miaka 90 alikuja Nelson Mandela hapa, na mimi nimebahatika kumuona kwa macho hivi moja kwa moja, macho kwa macho bila kupitia television. Amekuja kuaga hapa. Nafikiri kama nakumbuka vizuri, ama hapa au wakati anakabidhi madaraka kule. Sasa mtangazaji mmoja anasema ikitokea, manake wameeleza sifa zake, wameeleza wasifu wake, wameeleza, anasema ikitokea akakutaja, angalieni watoto, ikitokea akakutaja hata kwenye sentensi ya mwisho, yani ghafla tu dunia nzima inakutaja. Manake watatafuta kujua huyu aliyetajwa na mtu huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Akikutaja hata kwenye sentensi ya mwisho akataja jina lako. Walikuwa ni watangazaji wa redio, mmoja anamwambia mmoja, ikitokea amekutaja kwa bahati mbaya tu, manake sasa hivi umeshajulikana na dunia. Manake watu watatafuta kujua huyu ambaye ametajwa na mtu mkubwa huyo ni nani. Inawezekana ikawa ni sababu ya kubadilisha hata maisha yako. Sasa tunamwona Ayubu anaenda kutajwa na Mungu hapa sasa. Jambo ambalo tunapaswa mimi na wewe kama Wakristo. Jamaa, mtu aliyelala hapo mwamsheni. Mwamsheni, naona kuna watu wamelala hapo. Wakae macho. Tunapotafuta kutajwa na Kristo, manake tunalazimika kujiweka katika hali ya kutajwa na Kristo, na sisi tupate kujua kwamba Kristo amenitaja. Na tutakapokwenda kutajwa na huyo Kristo, tumekwenda kupokea uzima wa milele. Yeye huwa anawasahau wale ambao hawamtafuti. Anawasahau. Jamani, angalieni watoto watakuja kuharibu haribu vitu hapa. Sasa Ayubu anakwenda kutajwa na Mungu mwenyewe. Tena Mungu akijisifia anamuuliza huyo mbaya huyo ambaye anapenda penda kwenda kuwatafuta tafuta watoto wa Mungu. Anamuuliza, hujamuona mtumishi wangu huko? Wewe unajifanya ni mshawishi shawishi wewe. Hujamuona mtumishi wangu huko? Hujamuona? Anatutaka mimi na wewe tupate kulitazama hili ili kusudi mimi na wewe tuweze kutafuta kuingia katika kinywa cha Mungu. Mungu aweze kulitaja jina langu, aweze kulitaja jina lako. Maana amesema hata wakumbuka tena walio waovu. Sasa jiulize, baba yako anatukanwa, wewe huna namna ya kusema. Ajulikani mwoga, ajulikani mjinga, sijui kwa sababu wewe ni mlevi ndio maana anatukanwa. Manake sio rahisi sana kwenda kushambulia ufalme wa wasomi, ufalme wa wenye mali, ufalme wa wenye juhudi, watu wakali. Huwezi kwenda, utakimbia. Shetani anaweza kusubutu kwa sababu anaona kuna watu ambao bado anaweza kusubutu kuwashawishi shawishi.
Bado anaweza kusubutu kuwatishia tishia na wao wakatishika. Angalia hapa, Mungu anamwambia huyo hata ukimtishia huwezi. Huwezi. Yaani maana yake ya kumwambia hapa, umemwona mtumishi wangu? Na anajua huyo hata ukimtishia unapoteza muda wako. Huyo hata kama ukimharibia unapoteza muda wako. Huyo hata kama akiwa hana kitu unapoteza muda wako. Huyo hata kama ukienda kumuudhi unapoteza muda wako. Na ndio maana tunamsikia shetani hapa anasema huyo ni kwa vile umemzingira. Ana mali nyingi sana huyo. Lazima atakuheshimu huyo. Hebu nyosha mkono wako sasa. Akamwambia nenda. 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 Hata alipokwenda na kuharibu mali zote, bado siku alipojihuzurisha mbele za Mungu akamuuliza, hujamuona? Hujamuona? Akasema hebu sasa tukaguse ngozi yake. Akamwambia nenda tena. Nenda. Kwa sababu huyo hatishiki. Huyo hasumbuki. Huyo ni wa kwangu. Ndio maana nakwambia umemwona. Hatojali chochote ambacho wewe unadhani kwamba ukikifanya atatishika. Kwa sababu anajitambua, kwa sababu anajua yeye anayo maisha mema zaidi. Kwa sababu anajua atapita hapo duniani. Sasa leo kuna watu wanatamani kutajwa na Mungu lakini ni wafitini, lakini wenye makusudi mabaya katika Kristo. Jumapili wako kwenye ibada na hizo nyumba nyingine za ibada, lakini wakitoka pale wananuia kufanya mabaya juu ya wengine. Wako tayari kabisa kufitini, wanaukataa ukweli huku wanauona, lakini walipokwenda katika ibada wanamwambia Mungu, unikumbuke, unikumbuke. Mungu amesema katika kitabu cha kwanza cha Samueli, amesema katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25 na kisha ule mstari wa 30. Mstari wa 23 mpaka 25 anasema, akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Katika ule mstari wa 30 anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Watakao niheshimu ndio nitakao waheshimu. Yaani manake ni wapi Mungu amesema useme kweli? Ukishasema kweli manake si ndio umemheshimu Mungu? Anasema wewe msema kweli nitakuheshimu, lakini wewe msema uongo utahesabiwa kwangu si kitu, na jambo hili litapotelea mbali. Anazungumzia hawa ni watoto wa mzee Eli hawa. Hawa ni watoto wa mzee Eli hawa. Hawakumheshimu Mungu, hawakumheshimu baba yao, na baba yao naye hakuwakemea. Mwisho wa siku akaenda kuinajisi hata ibada, lakini mzee akawa mpole, hakuwakemea. Hatimaye wanakwenda kumchukiza Mungu. Mungu anasema, nilikuambia kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako zitakwenda mbele zangu milele.
Lakini pamoja na kusema hayo, sasa nimefuta hiyo habari. Sema jambo hili nalipotelee mbali, wala ninyi msio wa kukumbukwa tena. Ndio maana unakuja kukuta ukisoma kitabu hichi vizuri, unakuja kukuta siku moja wale watoto wawili walikufa kwa siku moja, na baba yao alipopata taarifa naye akafa vile vile. Familia ya baba na mama inapewa heshima kutokana na watoto. Watoto watakapokwenda kuwa na bidii, manake hata wazazi watapata heshima. Wanaweza kujivunia watoto wao, wanaweza kukaa kwa amani na kukaa kwa furaha kwa sababu ya watoto wao. Wazee watakiwi kuchukizwa na watoto. Watakapokwenda kuchukia, baraka zinaondoka, maisha yanakuwa mabaya. Haleluya! Ndio maana tunaona laana inakuja nyumbani kwa mzee Eli kwa sababu walishindwa kuheshimisha ufalme. Angalieni watu wa dunia wanavyojivuna sasa. Anasema angalia suti, ukiiona muone mwanangu yule alokuwa kule mjini. Anasema angalia nyumba ile, ni yule first born. Angalia nyumba ile nyingine, ni yule second born. Mwingine anasema angalia kuna yule mwanajeshi, angalia kuna yule polisi, angalia kuna yule afisa kodi. Katika ufalme wa Mungu, tunapokwenda kumtazama Ayubu, anakwenda kutoka katika kinywani kwa Mungu, anasema mtazame mtumishi wangu. Tunataka Mungu aseme kwa ajili yetu, aseme. Hata shetani akijihuzurisha asema umemwona mtumishi wangu kule, huwezi kumdanganya, huwezi kumdanganya. Hata kama akipitia mateso huwezi kumdanganya. Ataendelea kunipenda, ataendelea kuniheshimu, ataendelea kuwa huru. Sifike mahali tukaitafuta fitina. Na sisi tunapokwenda kupita katika maeneo yale, wa kumtazama ni Ayubu, maana ametamkwa na Mungu mwenyewe. Ukitenda mema, Mungu atatamka kwa ajili yako, atatamka pia kwa ajili yangu. Yapo mema ya kufanya mengi, Mungu amesema, wala hatuwezi kuyamaliza. Siku ya mwisho watu watapokelewa na mema, na mema yatawakataa watu waliokataa mema. Sasa ujue mema yanatamka, mema yanatamka. Siku ile itakapofika, mema yanatamka. Watakapoulizwa hayo mema yatakapoulizwa, huyu mtu mbona amumpokee? Anasema kwani ni nani huyu? Hata hawajapotajiwa kwa jina kwamba huyu si ndio yule, anasema hakushirikiana na sisi, hakuwahi kushirikiana na sisi. Mema yanasema hajawahi kushirikiana na sisi. Alikuwa ni mwongo, alikuwa ni mlevi, alikuwa mzinifu, alikuwa mchawi. Nasikia ninyi wa Kristo, hata mfitini ni mchawi. Hata mtu anayejua ukweli akasema uongo ni mchawi. Siku ya mwisho mema yatamkataa, kwa sababu aliujua ukweli akaukataa ili uongo uweze kupata nafasi. Kwa sababu ya kulinda hadhi yake akaukataa ukweli akasema uongo, akamhukumu aliye haki. Siku ya mwisho mema anakukataa wewe unayesema uongo wakati unauona ukweli. Siku ya mwisho mema yanakukataa. Na hapa tunachojali zaidi ni siku ya mwisho, kwa sababu hayo tunayokwenda kutenda ni akiba yetu. Ukitenda mabaya ni akiba mbaya, ukitenda mema ni akiba njema. Kwa tujali sana kwa ajili ya siku ya mwisho, na hasa kwa sababu hatuijui. Tuwe makini, tukiuona ukweli tuseme kweli. Na ndio maana unapotazama katika maandiko, watu walio watakatifu wameridhia kuteseka kwa sababu Mungu ametaja majina yao. Tunaona kina Elia wakikimbizwa na kina Yezebeli huko msituni kwa sababu Mungu ametaja majina yao. Tunamwona Elisha akiishi kando kando ya mto huko kwa shida kwa sababu Mungu ametaja jina lake. Tunamwona Lazaro anaishi kwa shida, amekubali kuishi kwa shida, asiseme uongo kwa sababu Mungu amelitaja jina lake.
Tunamuona Yusufu amekubali kufungwa kwa sababu Mungu amelitaja jina lake. Tunamuona Yohana anakubali kufungwa wala hakujali chochote kwa sababu Mungu amelitaja jina lake. Tunamuona Petro amekubali kuteswa, kuchinjwa na kupigwa msalabani kwa sababu Mungu amelitaja jina lake. Angeweza tu kukubali kuwa muongo, aishi salama hapa, lakini siku ya mwisho mema anakukataa. Anasema huyu hakushirikiana na sisi. Ni mema tu ndio atakayotupokea siku ya mwisho, ili tuwe tukaishi kwa raha huko milele. Kwa sababu tumekuwa tukihubiri raha ya milele, lazima iambatane na mema. Kanuni ya raha ya milele ni kutenda mema. Ni afadhali kukosa vyote hapa duniani lakini ukapate uzima wa milele. Kuna watu wanafikiri kwamba wakiwakosesha watu duniani hapa wamewakosesha raha ya milele, lakini kwa sababu ya kukosa kutafakari tu. Kuna watu wanasema haya ninayofanya kama yangekuwa ni mabaya, Mungu si angeziba tu hata pumzi yangu, amenipa nafasi ndio maana naweza kusurvive. Wewe unafikiri kama umri wako hujafika ule Mungu alosema utakufa? Wewe tukana, wewe kejeli, wewe sema kwa kiburi, bado Mungu atakulinda kwa sababu amekupa miaka. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwadilifu, Mungu si kigeugeu. Alishasema utaishi miaka 60, utaishi 60. Utaishi 70, utaishi 70. Wewe fanya uchafu wako wote hapa, sema maneno yako yote mabaya, miaka yako aliyokupa amekupa kwa uaminifu, itakamilika kwa uaminifu. Lakini siku hiyo itakapofika utakutana nayo. So mema yatawapokea watu wema, mabaya yatawapokea watu wabaya. Kama kitabu cha Rumi ambacho tunakwenda kumalizia ujumbe wetu leo, Rumi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina, wasioitii kweli, bali wakubalio dhuluma, watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Tumsifu Yesu Kristo. Anatuambia hapa Bwana mkubwa. Anatuambia hapa Bwana mkubwa. Maana yake nini? Ni mema ndiyo atakaye kurithisha uzima wa milele. Mema peke yake ndiyo atakaye kurithisha uzima wa milele. Ukijali hadhi yako, ukailinda hadhi yako kwa kuheshimu uongo, unakwenda kufa milele. Na kuna watu kutokana na nafasi zao watajilinda kwa nguvu zote na kukataa ukweli. Sema ukikubali jambo utashtakiwa. Ukikubali jambo utajivunjia heshima. Ukikubali jambo taasisi itakwenda kupoteza status yake. Dawa yake nini? Kukataa. Kukataa. Nakuta watu wamejipanga kukataa ukweli. Wanaujua ukweli lakini wameamua kukataa. Watu wanajua tulikosea sisi, lakini tunajilinda vipi? Kukataa ukweli. Ndio maana leo kuna watu wanahukumiwa kwa makosa ya wengine. Sisi ni Wakristo. Tuishi tukijua ni mema peke yake ndiyo atakayotupokea kwenye raha ya milele. Vinginevyo hasira ya Mungu inatusubiri. Toke twende tukatende mema kadiri Mungu alivyosema. Mahala alipotuambia tukawe wavumilivu, twende tukawe wavumilivu.
Alipotuambia tusiibe, tusiibe. Aliposema tusiseme uongo, tusiseme uongo. Aliposema tuwe na bidii katika kazi, tuwe na bidii. Aliposema tutende mema, tukatende mema, tutalipwa kwa wakati wake. Ili siku moja Mungu akaseme, unamuona mtumishi wangu, kama alivyosema Ayubu kwa Ayubu pale. Unamuona mtumishi wangu. Ukitenda mema, sauti ya Mungu itakujia. Utamsikia Mungu. Wewe tenda mema tu, utamsikia katika moyo wako, maana umepata heshima. Twende tukatende mema, tuwe na subira, subira yenye heri na tumaini lenye baraka la kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kwa mara ya pili. Tuwe miongoni mwao na malaika zake na malaika mkuu na mitume na manabii, tutakwenda kumshangilia milele. Mungu abariki neno lake.